Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yep, so mwaka 1996 bonge moja la track liliachiwa na R. Kelly, Robert Kelly, bonge moja la track ambalo lilikimbiza kwenye charts za mziki za US ama UK. Ngoma inaenda kwa jina la TGIF, Thanks God It's Friday, na hivi ndo tunavyofanya kwenye MCL Extra, kwani tuna MCL Extra kwenye TGIF nzuri kabisa ya MCL Digital. Naitwa Bigfoot Nite David Moses. I got my boy
Yeah, Wambili JR aka Dozi Kubwa. So karibu sana and this is how we do.
Dos Kubwa Bigfoot kwenye MCL Extra tunapiga story what happened this week kwenye entertainment.
Yes, Bigfoot. Yeah, extra.
So what's trending kwenye YouTube? Kinacho trend kwenye YouTube, naamini kama unafuatilia YouTube vizuri na unapenda sana kuangalia what's happening kwenye YouTube, au sio?
Yes.
You already know kwamba namba moja kwenye trending still ni wiki sasa, au sio?
Diamond Platnumz. Yeah, it's a week and Diamond Platnumz anaendelea kushikilia nafasi yake.
Nafasi ya kwanza.
So na ukiangalia ana kila sababu ya kuendelea kukaa hapo kwa sababu ni ngoma kali.
Okay.
Diamond, Fally Ipupa wote ni mastaa. Fally Ipupa kwa Kongo ni mkubwa sana, ni msanii ambaye ni mkubwa, international artist.
International.
So ukiangalia Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni international, tena zaidi ya international kwa mziki wa Kitanzania. So anastahili kukaa kwenye number 1 trending mpaka sasa hivi. Na ukiangalia viewers ana almost 5.2 million.
Of course. Million views.
Yeah. Ni jambo kubwa na anastahili kukaa hapo. So big up to Diamond, big up to director wa hii video, director Kenny under Zoom Production.
Ambao pia iko chini ya WCB, au sio?
Wanafanya video kali ambayo ipo pia, yes. Jamaa amefanya uwekezaji mkubwa sana.
So big up kwa Diamond kwa kuendelea kushika namba moja kwenye trending.
So
Wewe msanii wa Bongo, hizi ndo hustle za kufanyia kazi, kuhakikisha unakaa kwenye trending wiki moja na kuendelea kukaa kwenye trending, au sio?
hata mwezi mzima sio mbaya ukakaa mwezi mzima, msanii underground chipukizi unaibukia sasa hivi.
Hata mwezi mzima.
Unakaa hapo ukitoa ngoma kali ilizo na video kali, production kali, so unaweza ukakaa hata mwezi mzima.
Hii ngoma ni ngoma ambayo pia imetoka sana nje kwenye masoko.
Yes.
Tunaona video za wazungu wanajiposti, wanacheza, wananyonga kibaiskeli, sehemu tofauti tofauti sana.
Yes, wanapost wakiicheza na wakistaili yeah. Wananyonga baiskeli.
Hii ngoma imepata nafasi, ndio maana tunaiona bado namba moja.
Yeah. Na kibaiskeli nadhani ndio kitu ambacho kimetrend sana kwenye hii ngoma.
Yes.
Mtu akisikiliza anatamani ifike sehemu ya kibaiskeli ili aanze kunyonga.
Kunyonga.
Unanyonga pedeli ile, pedeli umeendesha baiskeli ile.
Yeah. Avon.
Avon tunaita Anita.
Ndio.
Enzi hizo tunaita Anita.
So big up kwake Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, Inama Bend Over. Nani anaitoa namba moja? Acha comment yako tuweze kujua nani una mvote kuja kuitoa Inama kwenye namba moja.
Mbosso Khan anakuja, anajaribu jaribu kumtoa, yeah.
Namba 2. Mbosso yuko namba 2 kwenye trending na ngoma yake inaitwa Maajabu.
Lakini yuko number 2 on trending, inaitwa Maajabu.
Sema Mbosso, Mbosso hii style ma.
Mbosso analia.
Hii style yake ya kuimba. Tumuongelee Mbosso hii style kuanzia ngoma zake zote.
Mbosso anatuambia anataka chapati za alizeti. Eh bwana, tuambie chapati za alizeti zikoje bwana? Hii mimi inanishtua, chapati za alizeti, tende zinaliwa sijui kwenye mwili kuna ana maneno huyu kijana.
Bwana mdogo ana mashairi fulani hivi which is good, lakini kwa wenzetu wa Hindi ndo vitu wanavyopenda mandhari za hivi, au sio?
Mashairi ambayo ndo vitu vyao, ndo vitu vyao, yani vitu vyao. Lakini umeshawahi kula chapati ya alizeti?
Utaitafuta.
Au ndo zile stori zamani Masaki haikuwa pale? Ndo hivi vitu ambavyo Mbosso Khan anatuletea.
Maajabu.
Maajabu, ni maajabu kweli.
Namba 2 kwenye trending akiwa na views 996,000, ana siku 6 sasa tangu achie hiyo ngoma, na ni namba 2 kwenye trending. Ngoma yake pia inaonekana ipo kwenye platforms tofauti tofauti za mitandao. Namba 3 ni Kings Music.
Kings Music, wasanii ambao wako chini ya Alikiba. Ya, wanafanya kazi nzuri. Ukiangalia trend yao tangu wameanza ngoma ya kwanza.
Niliona comment moja Alikiba anasema yeye hayupo Kings Music.
Yes, yeye ni kama management boss wa Kings Music.
Kwa hiyo usiseme Alikiba ukidhani yupo ndani ya Kings Music.
Alikiba yuko under Rockstar. No, Alikiba hayuko ndani ya Kings Music. Alikiba ni bosi, ndo kama mmiliki. Ni kama ukisema WCB.
Yeah.
WCB chief ni Diamond Platnumz. Kings Music chief ni Alikiba. Lakini Alikiba yuko under Rockstar, lakini pia ana share kubwa under Rockstar pale, ni bosi pia Rockstar.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii walioko under Kings Music na ngoma yao hii ni ngoma kali, rumba.
Okay, kuna Abdu Kiba, kuna Chidi, kuna Kili, kuna Keituga.
Kuna Akili, Keituga.
Yeah. Nyimbo inaitwa Rumba.
Yes, ni rumba. Ni video kali. Yes, Shout out kwa Msafiri. Yes, imefanyika nda Msafiri.
Okay.
So ni video kali na
Lakini kwenye post kuna sehemu niliona hii ngoma kipindi imetoka. Tuongelee style ya washikaji, au sio?
yeah.
Mimi naona vilio vingi sana. Sijaribu kuwa kufanya nini, lakini
Yeah. Style ya uimbaji unazungumzia au?
style ya uimbaji, yeah.
Lakini ni style ambayo wameamua watoke nayo. Kila mtu akikaza, tukikaza wote, yani kwa mfano wote wakakaza sauti zikawa za kukaza, itakuwa kundi litashindwa kwenda vizuri. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia Kili ana style yake anapita nayo, kuna Keituga, kuna Chidi, wote wanafanya style ambayo nadhani wanataka kupita ambako wanapita Chief wao, kwa sababu Chief pia ni hatari kwa masauti.
Kiba. Yes, kwa hiyo kutokana na hili tunarudi kwenye ile point kwamba mziki Tanzania sasa hivi tukubali tu ni Kings Music na WCB.
Ni Kings Music na WCB, na mziki umekuwa na ushindani sana, tusilikatae hilo, na usijisikie vibaya, pambana, ingia kwenye ushindani uweze kuendana na hawa jamaa.
Yeah.
Hawa jamaa wanaenda international sasa hivi, soko la ndani wameshalimiliki kwa asilimia kubwa. Usipozungumzia WCB utazungumzia Kings Music. Hata tension za watu sasa hivi, ngoma ikitoka wanaanza kuangalia kwanza wiki hii wimbo gani umetoka. Nyimbo nyingi zinatoka, lakini ukiangalia zinazopata tension, zinazokaa kwenye trending kwa muda mrefu ni kutoka Kings Music pamoja na WCB. So shout out kwa hizi pande mbili ambazo ni wahasimu wakubwa katika muziki wa Bongo Flava, wanaleta ushindani mkubwa.
Yep. Yeah man.
Yo, so mnakaribishwa underground na upcoming, hata nyie ambao mpo kwa muda mrefu kwenye game, fanya kazi kubwa, fanya kazi nzuri, toa dozi ambazo watu wanazihitaji, au vipi?
Kumove. Yeah man. Yes I.
Yeah.
Bwana, naamini umeona ama umesikia ama umeshuhudia kuhusiana na issue iliyotokea. Na issue imetokea jana tu June 20, kuamkia June 20, story ndo zilizokuwa zina trend YouTube.
20.
Tidi mnyama, watu wanatafakari mnyama, inawezekana mnyama anapasuliwaje vile?
Mnyama mzee wa nyoba, mzee wa nyoba. Mimi mara ya kwanza naiona hii video on Instagram.
Reaction yako ilikuwaje? Yaani umekutana nayo hivi?
Cha kwanza nilivyoiona nikahisi hii labda ni movie. Unajua jamaa haishiwi vituko, haishiwi drama, so nikajua amemove, ameenda kwenye masuala ya movie.
Yes.
Japokuwa zamani kabisa kama unakumbuka kwenye movie ya Girlfriend, Tidi alihusika sana katika ile movie. So nikajua amerudi tena katika mambo yake ya uigizaji. Unajua imekaa kama movie, Dave, kama ukiangalia jamaa anapasua, huwezi kunipiga wewe, huwezi.
Ukiona post.
So
Lakini unakuja kugundua ni kweli pale Tidi anapurusha
anarusha ile, anapotoa mkono ule. Nikawa najiuliza vipi Mwakinyo ndani hapa au nini? Unajua yani ilikuwa kama kituko.
So ili create issue sana, maongezi yakawa mengi sana, vyombo vya habari vimezungumza sana.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakihustle kumpata Tidi mwenyewe na kuweza kufunguka. Of course nimeona Ayo wamempata Tidi na niliona ni Bongo 5, kitu kama Bongo 5 pia.
Yeah. Yes, hayo wamempata. Yes, pia East Africa TV wamempata na wamefanya naye interview.
Yeah, of course.
Na kuna clip jana ilikuwa ikisambaa jana jioni.
Sasa shida ni kwamba Tidi mtandaoni aliandika kwamba amefanyiwa vile na majambazi, au sio?
Yes. Majambazi. Yes.
Amefanyiwa vile, yeye akaclaim kwamba ni majambazi na akaandika #revenge of the ninja, kitu kama hicho, kwamba ana mpango wa kufanya revenge.
Ni majambazi. Yeah.
Lakini sasa issue inakuja baada ya video kuleak, au sio?
Kwamba Tidi alikuwa ametumia kilevi.
Kidesign fulani Tidi alikuwa ashawaka hivi, you see, alikuwa ameshapendeza.
Ameshawaka, yuko vizuri, amependeza. Watu wetu wa mtaani wanasema amependeza.
Sababu Tidi anamwambia mshikaji, mshikaji anamwambia Tidi umenimwagia bia.
Yes. Umenimwagia bia. Uwezi sasa bia na majambazi wapi na wapi?
Umeona? Wapi na?
Wewe huwezi kunipiga mimi bila kosa lolote. Umenipiga kwa nini umenipiga?
Halo.
Wewe si umenipiga mimi?
Nimekupiga mimi. Wewe si umenimwagia bia, mimi nimekupiga.
Sio kumwagia bia. Wewe huwezi kunipiga. Wewe mtoto mdogo wote.
Watu wanazengua ujue.
Huu vipi huyu?
Eh, njoo hapa bro.
Mimi nimekupiga mimi.
Ah, oa. Halo.
Ni kama kukaa na utata hivi sasa kuweza kujua inakuwaje kama ni majambazi, hii issue imefika polisi, tutegemee labda polisi wanaweza wakatoa ripoti pia kuhusiana na hii hapo issue.
Yes. Polisi watatoa tamko yoyote, ndio. Na tunasubiri, na tumehaswa kumpata Tidi mpaka dakika hii, anapigiwa na waandishi wetu wa burudani mpaka dakika hii hajapokea simu wala hapatikani.
Haja respond bado.
Na uliniambia umejaribu kumcheck Billnass.
Nilimcheck Billnass pia ili kuweza kujua Sababu kati ya watu kuna watu waliamua kutoa pole pale pale kwenye posti yake.
Billnass. Yeah.
Tumeona Fidi alitoa pole zake, Adamu Mchomvu alimuuliza oya vipi mwanangu inakuaje, Professor J na binadamu, au sio?
PQ ametoa, ya kuna Profesa J pia mbunge anayeongoza wanyama pamoja na binadamu ametoa pole pale pale.
Kina Petit, kina nani, kina Petimani wote walitoa mashavu pale kama pole nini.
Petit Mani, yes. Yeah.
Sasa nikajaribu kama kumcheki Billnass hivi inakuaje mwanangu, lakini Billnass hakuweza kurespond kwenye simu. Tutaendelea kumcheki na kuweza kujua what really happened.
And I think ameshindwa kurespond kwa sababu anajua kinachoendelea na ni mtu wa karibu.
Sema TD anavunga mtata sana mwana.
Ukiangalia.
Let's go. Let's make it clear. Au sio? Q Chief nimeiona Clouds.
Yeah. Yeah.
Q Chief amesema fresh.
Yeah.
Anasema ni bora mshikaji kagongwa.
Kapigwa, kachezea
Kadundo, au sio? Ana sababu zake mwenyewe, sababu mshikaji amekuwa akiishi kama kwa kujivuna sana, au sio?
akijivunia.
Ameona yeye kwake fresh, lakini
Sema mzee wa Joba sio fresh, umri unaenda ujue mzee baba. Inabidi uangalie pia vitu vya kufanya katika ulimwengu wa sasa hivi. Watu wana make money, wana yeah.
lakini are we to judge that?
No, hatujaji, ila tunajaribu kuonyesha sisi views zetu kwake au vipi? Kwa sababu hatujaji, unajua kila mtu yuko free kufanya anachokipenda.
King wa Bongo Flava TID ni legend.
Yeah, legend. Lakini sasa legend unaona unamwagia mtu bia. Doesn't make sense bro. At least ingekuwa kweli ni majambazi kama alivyosema, lakini majambazi na kumwagiana bia, jambazi gani anakuja kulewa alafu aanze kukufanyia fujo? Kwa hiyo sio fresh au vipi?
Yeah man.
Yeah.
Lakini all in all, jua bwana, siku hizi binadamu na wenyewe wameingiwa na huka tofauti sana. Mtu yuko radhi kukuona unateseka ili mradi ya kurekodi.
Yeah.
Kwa hiyo chochote unachofanya jua tu macho yapo.
Kuna watu wapo kwa ajili ya kukurekodi, kukupiga picha ili waanze kuzisambaza kwenye social media.
Hamna siri.
So kuwa makini au vipi? Watu wapo kwa shughuli hizo tu yani.
Yeah man.
Mtu badala aje kuamulia ule ugomvi, asuluhishe watu waachane pale, iwe kiroho safi, kwa sababu ulikuwa kuna uwezekano watu wawaachanishe pale. Mambo yao yameisha kabla ya jamaa kupasuliwa. Angalia picha aliyopost.
Kumekuwa na hizi scandals za wasanii tofauti sana sana kwenye Bongo Flava, tusikii kwenye Bongo Movie kupigana.
Yeah. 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 Yeah.
Ulisikia ile ya Chidi kupigwa na Kalapina,
Yeah, kulikuwa kuna Dudubaya alikuwa anatembeza sana kichaa miaka ya nyuma.
Dudubaya akatembeza sana kichapo kwa watu fulani.
Tembeza, ameshawahi kumtembezea mpaka mtoto wa kike. Mtoto wa kike apigwi, huwezi ukampiga ngumi bwana. Kuna vitu vya kumpiga navyo mtoto wa kike au vipi Desti?
Yeah man.
Yeah. Kwa hiyo hizi vitu inabidi ziishe. Bifu ziwe za kutengeneza mkwanja.
Lakini point kubwa ni kwamba wewe msanii ni kioo cha jamii, au sio?
Yeah. Kila mtu anamwangalia.
Jaribu kujivalue na kujua what unatakiwa ufanye nini kwa ajili ya jamii yako, au sio?
Ufanye nini na wapi.
Big up kwako TID, wewe ni master kwenye Bongo Flava, ulifanya vizuri kwenye game ya mziki na bado wewe ni mtu mzuri sana kwenye game ya mziki, au sio?
Yeah, bado TID ana nafasi yake.
Naamini utarecover vizuri, utarudi kwenye game, tutaendelea kucheki marecord makali na mtazamaji wa MCL Extra tutaendelea kumtafuta TID, at least tuje tupate exclusive, tujue haswa kipi kinachoendelea.
Nini kilitokea? Ukweli anao yeye.
Yeah man.
Yeah.
Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa nchini anaongoza kwa kuachia ngoma mara kwa mara.
Ngoma sio ngoma, ngoma kali.
Hit.
Harmonize akifanya featuring, Harmonize akitoa ngoma yake ni hit.
Ni hit. Hit on hit.
Hit, yani hit juu ya hit.
Hit juu ya hit.
Kwa hiyo Harmonize kwa kweli yuko vizuri sasa hivi, na ukiangalia trend yake, kila ngoma ambayo anakaa kwenye featuring au ngoma anayotoa yeye mwenyewe inakuwa ni bab kubwa.
This is a Mr. Tracky production.
Ndio.
Tukiangalia ngoma ambayo ameshirikishwa na Country Boy, ngoma mpya kabisa ambayo tunaizungumzia latest.
Ngoma mpya kabisa. Nataka tuicheki hapa alafu tuizungumze
Yes. Yes.
tuicheki tu ngoma ilivyo, au sio?
Yes.
Na kuweza kujua reactions zikoje.
Na reaction zikoje kwa
Of course namkubali Konde kwenye video, muonekano wake, anajipa muonekano wa kistar, au sio?
yes. Yeah. Na anajitahidi kubadilika kadri kutoka video moja kwenda video nyingine. Konde Boy sio mtu ambaye amezoeleka kuwa na staili moja. Ukiangalia video iliyopita na video hii, video ya mwisho ilikuwa ni yeye na Dully Sykes Legend pia. Au vipi alishirikishwa katika ile ngoma.
Ngoma ya pili wa kufanya.
Yeah, ambayo ni ngoma ya pili ya tatu nadhani. Kuna Kadamshi, kuna Inde.
Yeah. Na kuna inde ya tatu of course, yeah.
Yes, ni ngoma ya tatu sasa anashirikishwa na Legend Dully Sykes. Na ukiangalia anabadilika kutoka video ile kuja video hii ambayo imeshirikishwa na Country Boy ambayo inaitwa Watoto. Watoto wapi hawa sasa? Unaelewa ni watoto wapi wanazungumziwa katika ngoma hii?
Ni hawa watoto wanaoonekana hapo.
Watoto wanaonekana wako vizuri, ni watoto wakali.
Unaonaje watoto hawa?
Unaweza ukaangalia ukiwa na stress, ukiangalia hii video itakuondolea stress. Lakini point ya msingi katika hii ngoma ya Country Boy featuring Harmonize, kama ukiangalia ni kwamba ina masaa 12 tu tayari ina viewers 150,000.
63 L.
Au vipi?
Yeah.
Sio kitu kidogo. Na ukiangalia video ya mwisho Country Boy kuweka katika channel yake ya YouTube ambayo ilikuwa inaitwa No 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 3 au vipi? Hiyo ngoma ilikuwa na views 109,000. Ina wiki mbili mpaka sasa hivi ambapo tuko hewani.
Lakini hii masaa kadhaa tu tayari 153.
Hii ina masaa 12 ina 153,000.
Yeah.
So unaweza ukaona nguvu ya Harmonize kwa sasa katika game. Akiwa featured na akitoa ngoma yake yeye mwenyewe. Harmonize ni mtu ambaye sasa hivi ukisikia kuna ngoma either katoa yeye au kawa featured, lazima iwe lit.
Oye bwana, Harmonize ni star, Konde Boy ni star.
Konde Boy, shout out, ngoma kali.
Anafaa sifa zote.
Director pia wa video hii ni Kenny.
Kenny.
Yeah, Zoom Production, bado WCB.
Zoom Production WCB.
So ukiangalia,
Nimependa picha amechanganya rangi kala inavyotoka imekaa poa pia.
yes, kala Yes, ukiangalia, shout out kwa uwekezaji uliofanyika under Zoom Production.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana mpaka utoke nje. Sasa hivi unavipata hapa hapa.
Seven mshikaji wangu Kala Shafu pia namuona kwenye video.
Yes.
Seven DJ wa Harmonize.
Yeah.
Yeah man.
Yeah, ni ngoma kali. Yes, Keys pia ameonekana kwenye hii video mwanzoni inavyoanza hapa.
Ngoma kali au sio? Yeah man. So cha kufanya cheki ipo YouTube, bonge moja la track Country Boy.
Na ipo katika channel ya Harmonize na kwa nini Harmonize sasa hivi akiwa featured ngoma zinakaa katika channel yake?
Yeah, ipo kwenye channel ya Harmonize.
Itabidi tumtafute tupate kujua.
Nadhani haya ni makubaliano anayofanya. Yeah. Nadhani haya ni makubaliano.
Na katika makubaliano kutoka kuna kitu ambacho sisi hatukijui au vipi?
Hatukijui. We need to know about it.
Kwa hiyo itabidi tu contact na Harmonize aweze kutuambia bonge moja la ngoma.
Yeah, bonge moja la ngoma, au sio? Shout out kwao. Yeah man, Stereo mshikaji wako.
Yeah, Stereo, big up to you bro. Yeah, tunaona post hapa umeposti, umevuta jiko, watu wanakupongeza na sisi tunakupongeza pia kutoka MCL Extra ya MCL Digital. So big up to you. Tukikumbuka, nadhani mtakuwa mnakumbuka watazamaji wetu au vipi? Stereo aliwahi kuonekana kipindi fulani analia katika kituo fulani cha redio, sikikumbuki. Alionekana akimlilia msanii mwenzake wa kike Chemical, au sio?
Chemical.
Alikuwa anaonyesha hisia, alifall in love pale.
Alikuwa anasema amefall pale.
Unajua kupenda bwana, kupenda kubaya dem. Na yani haya mambo bwana, haya aliyeanzisha hivi, aliyeanzisha alikuwa na target gani?
Naelewa haya mambo, naelewa. Naelewa sana. Naelewa sana.
Kwa hiyo nadhani kulia kumekwisha sasa hivi. Shout out to you. Tunakupongeza shemeji, mlinde Stereo. Stereo ana upendo wa kweli, kama aliweza kulia mbele ya watu, mbele ya cameras akionyesha mahaba mazito kwenye mic.
Kwenye mic.
Walikuwa wanarekodi pia video. Baada ya pale ilienda YouTube tukaiona, ilienda viral na watu wengi walitoa comments zao. We comment yako ilikuwa ni nini pale?
Mimi nilikuwa naona huwezi judge, lakini mimi kidesign nikaona kama waendani hivi.
Unaona ni Ayusha au vipi?
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini sasa hivi nadhani Stereo yuko sawa.
Stereo yuko sawa na tunawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu nini, lakini sasa wanatuangusha. Tunahitaji mziki pia kwa sasa hivi.
Yeah man, Stereo yuko quiet sana bro.
Umekaa kimya sana, tunajua uko busy.
We need hip hop, some real hip hop.
Yeah, tunahitaji vitu vyako au vipi? Kwa hiyo tunahitaji ngoma kali.
Kulikuwa na claims pia Stereo sijui WCB kuingia WCB kama hip hop artist ambaye anaweza kaingia WCB, lakini so far naona it's quiet.
Aliingia akafanya track, lakini niliwahi kuona interview fulani alikuwa anazungumzia yeye kuwepo WCB kwa kipindi kile, haikuwa kwamba amesign. Aliweka sawa, akasema alikuwa pale anafanya kazi kwa makubaliano maalum. Kwa hiyo lakini tuliona imeendaenda na ilimrudisha kwenye game. Unajua ukichanganya mziki na ndio yale tulikuwa tunaongelea katika story iliyopita kwamba mziki wa sasa hivi Tanzania huwezi kukwepa kuzungumzia WCB na Kings Music. So unaangalia hata Stereo alivyoenda pale akafanya ngoma ya Mpe Habari, ilikuwa ngoma kali, ngoma kubwa, tuliicheza sana. Hata wewe uliicheza nadhani kwenye viwanja vyako vile ambavyo hata leo Ijumaa ukitoka hapa sijui kama nitakupata.
TGIF. Yeah man. Kuachana na Stereo, mshikaji wake Stereo wa muda mrefu ni Kimbisha amelalamika kutokwenda Kesto Light.
Mambo yako yale. Ni sio kwamba kalalamika.
Kesto
Castle Light Unlocks ambayo ilifanyika South Africa last weekend, ambayo imekuwa na trend Castle Light Unlocks kuchukua wasanii kutoka East Africa, Tanzania na kukutanisha na wasanii wakubwa kutoka USA, ambapo last weekend alikuwepo Meek Mill, alikuwepo pia Post Malone.
Unlock, yeah. Post Malone.
Ilikuwa show kali na yeah, Adamu Mchomvu alipost, na kulikuwa kuna wasanii wengine kama weusi ambao waliwakilishwa na alikuwepo Joe Makin pamoja na Gina, niliwaona katika hiyo event.
Niliona kwa Adamu Mchomvu ameposta. Yeah. Rose.
Alafu pia kulikuwa kuna wasanii wengine kama Wakazi alikuwepo, ame show up katika hii show. Alikuwepo pia Nani Motra the Future, ambaye Motra sijui anakwama wapi.
Motra the Future.
Oya Motra unakwama wapi ndugu yetu? Unajua wewe ni mkali aisee. Fanya vitu, toa ngoma, we toa ngoma, watu wataelewa tu, wataelewa au vipi?
Yeah, man.
Toa dozi kubwa. Unajua watu wanaanza kuelewa kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku. Ya shout out to you, umewakilisha vizuri SCA, ume have fun, umebadili pia mazingira au vipi? Kwa hiyo ilikuwa ni lit, ilikuwa show kali, wamefanya vizuri.
Nikimbisha unachotaka nini? Nilikuwa nataka kushiriki au nini?
No, watu walikuwa wanamuuliza kwa sababu ilikuwepo kuna kama competition ya Castle Lite, kulikuwa kuna beat ambayo kunatakiwa wasanii wapite wa freestyle kwenye ile beat.
Okay.
Then ije kama mchujo fulani ambao utapata wasanii ambao wataenda kuwakilisha katika Castle Lite Unlocks ambayo imefanyika South Africa. So ile beat watu wakapita nayo na ndo kama hivyo. Kuna posti fulani aliposti nikimbishi, sitaisoma, ambayo alisema kwamba kwa sasa hivi mimi nipo zangu tu nimechill, na aliposti alikuwa kama kuna damu zinachuruzika hivi. So akasema pale katika post yake kwamba kwa sasa hivi nipo zangu tu nimechill. Shout out kwa walioenda kutuwakilisha, next time nitakuwepo. Kwa waliofanikiwa kwenda, anawatakia kila laheri katika Castle Lite Unlocks. So shout out to you mlioshiriki, ilikuwa poa sana.
Oh, nitakwambia vizuri kuhusiana na Niki sababu Niki ni mshikaji wangu, najua tunakutana wapi Niki.
Yeah, tutamtafuta.
Yeah man, tutajua namna ya kuyajenga, au sio?
Yes.
So hii ni MCL Extra ya MCL Digital Bigfoot.
Yeah, Wambili JR, dozi kubwa.
Subscribe MCL Digital.